Mmeona William Ruto mahali anaenda kwa mkutano anajipiga kifua, anasema hakuna mwenye atamshinda kwa sababu Raila Amolo Odinga ametoka, hakuna mwingine. Sasa ameona kama nyinyi ni wanawake, hamwezi shindana na yeye. Hiyo ni jambo gani William Ruto anaongea? Kusema ukweli, Wakenya hata saa hii sisi tunasikia uchungu kwa sababu huwezi kuwa unatumia nguvu nyingi ati wewe ni huko kwa mamlaka unatumia jeshi, eh? Tunajua wewe ndio rais, uko na mamlaka yote. Sasa sisi Wakenya ndio tulikuchagua, sio wewe mwenyewe ulijichagua, lakini vile unatusi Wakenya ifai hata kidogo. Hata ukiwa ni rais ambaye uko na mamlaka, huwezi tusi Wakenya namna hiyo, na Wakenya ndio walikuweka kwa hiyo kiti. William Ruto, fikiria mara mbili, wacha kutusi Wakenya, wacha kudharau Wakenya ambao walikuweka kwa hiyo kiti. Ujue ya kwamba itafika wakati moja utaenda nyumbani na legacy yako itakuwa namna gani? Utaenda nyumbani, watu waendelee kuongea William Ruto aliongoza vibaya ama aliongoza vizuri. Kama ni kuongoza vizuri, uongoze vizuri na ufanyie wananchi vizuri. Usianze kukandamiza Wakenya, Wakenya wakikuuliza mambo mazuri, wewe unaona wanakuuliza vibaya. Wakenya wenzangu, mufikirie vile William Ruto anaendelea kuchochea Wakenya. Ikifika 2027 tuchukue kura kwa wingi, tutoe William Ruto akuwe one term president. Sina mengi Wakenya wenzangu, na Mungu awabariki.